Naam. Juma iliyopita tulitoa taarifa ya Waislamu 33 ambao walikuwa wamefutiwa mashtaka, lakini utaratibu uliopo katika mashauri haya ya Waislamu ni mzito kidogo, kwa sababu wanawafutia mashtaka, lakini watu wa usalama wana masharti katika swala hili, wanawazuia hawa watu ili watoke kwa dhamana. Kwa hivyo ili waweze kutoka, basi wanalazimika kuchukuliwa dhamana na wanatakiwa kuendelea kuripoti kwenye vituo vya polisi kwa muda mrefu, kati ya miaka 2 mpaka miaka 3. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wameachiwa 33 walirudia gerezani kwa sababu ilikuwa sio rahisi kwa siku ile wameachiwa alafu yale masharti ya dhamana yaweze kukamilika. Kwa hivyo tuliendelea kufuatilizia masharti ya dhamana na alhamdulillah kuanzia jana tumeweza kufanikisha baadhi ya watu kuwatoa. Mahakama ya Kibaha jana tuliwatoa Waislamu 8 kati ya 17. Kwa hivyo ina maana kwamba wamebaki 9 wale. Na mahakama ya Kisutu tulimtoa mtu mmoja, kwa hivyo wamebaki 15, na mahakama ya Temeke tulitoa watu wawili, amebakia mtu mmoja. Leo pia mahakama ya Kisutu wamepelekwa baadhi ya watuhumiwa, na huko wako watu wetu ambao wanakwenda kushughulikia masuala ya hiyo dhamana na taratibu zingine, itifaki zingine ambazo za kisheria. Lakini tunasema ni hatua nzuri kwa hawa wenzetu ambao waliotoka. Sisi tunawapongeza, lakini pia tunawakaribisha katika jamii na tunatoa wito kwa jamii kuweza kuwapokea hawa watu vizuri na kuwasaidia. Lakini la kubwa zaidi hapa ni wito wetu hasa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwamba baadhi ya watu bado wako wengi magerezani na wengine ni watu ambao kwa kweli walikuwa wanatakiwa watolewe mapema sana. Kuna watu kama kina mzee Suleiman Ulatule. Huyu ni mzee sana, ni mtu ambaye ana miaka 91 yuko gerezani, yeye na familia yake. Ni mtu mzima kweli kweli, maana ni mtu ambaye hata ikibidi kupata, ikiwa ameshikwa na haja basi huwa ni kazi kufika chooni. Mtu ambaye hastahiki kabisa kukaa gerezani kwa muda mrefu, kwa sababu katika ile hali ya kawaida ya ubinadamu unatosheka kabisa kumwona kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anahitaji kuwa kwenye familia yake, kuwepo kwenye jamii, si mtu wa kuwekwa gerezani kwa miaka yote hii kama alivyowekwa mzee Ulatule. Lakini pia kuna watoto wako pale, kuna kina mama, yuko mwanamke yuko pale gereza la Segerea, huyu ana miaka karibuni 9 sasa hivi katika mashtaka haya, ushahidi haujakamilika na kadhalika. Kwa hivyo tulikuwa tunatoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka washughulikie masuala haya, kwa sababu hawa watu ni wengi. Arusha kule kuna Waislamu wengi wamewekwa ndani kwa muda mrefu kabisa, lakini Tanga vile vile, Morogoro kuna watu wamekaa muda mrefu sana, Mtwara, Mwanza, Tabora, kote huku kesi hizi ni nyingi sana kwa kweli. Ni kesi ambazo zinaleta taswira mbaya sana katika jamii, sababu hatuwezi kuwa na utaratibu au na sheria ambayo sheria hiyo inakamata watu wa dini moja tu, maana wakamatwa ni Waislamu, viongozi wao, waumini. Hakuna uhalifu ambao unaweza kuhusishwa na itikadi au dini. Hii ni jambo la ajabu sana katika taifa letu. Kwa hivyo tunatoa ushauri kwa mamlaka zetu kuliangalia jambo hili na waweze kuiondoa hii sura katika jamii, sio sura nzuri. Mwisho kabisa ni kazi jambo ambalo nimezungumza huko nyuma kwamba hawa ndugu zetu wamekaa gerezani muda mrefu, jamii inapaswa kuwapokea vizuri na kuwapatia huduma kwa sababu ni ndugu zetu, na kuachiwa kwao maana imethibitika kwamba walikuwa si watu wahalifu, walikuwa hawana uhalifu, ni watu walikuwa na heshima zao na tunatakiwa tuendelee kuwapa heshima yao. Nashukuru sana kwa asante sana.